Akiwa katika ndani ya uvungu wa gari amebanwa na gari, kwa hiyo tunaangalia namna ya kumuondoa, ili hali tunatumia mbinu ambazo tunatumia kifaa kinaitwa airbag. Airbag, kifaa hiki kina uwezo wa kubeba uzito wa tani 17. Kwa hiyo tunaongeza na vibao ili gari yetu iweze kunyanyuka juu na kumtoa majeruhi wetu. Tunaangalia majeruhi kama amepata nafasi ya upenyo. Tunapoangalia tunakuta bado, kwa hiyo tunaongeza tena jitihada za kuweka airbag pamoja na kibao ili kupata gari yetu iweze kunyanyuka juu na kupata nafasi nzuri ya kumtoa majeruhi huyu ambaye amebanwa. Hapa tunaona majeruhi, sababu kwa utaalamu anaweza akawa ameathirika na uti wa mgongo, hivyo tunaweza kutumia mbinu nzuri ili tusiweze kuathiri uti wake wa mgongo na kumvuta kwa njia iliyo salama, ili kusudi usiweze kumwathiri kwa namna yoyote, na kusogeza machela na kumweka katika machela yetu. Hapa majeruhi yuko katika machela, hivyo anakuwa yuko tayari kwa ajili ya kwenda kupewa huduma ya kwanza na hatimaye kupelekwa hospitali.
Hapa panaitwa ni High Angle Rescue Team. Inakuwa imefungwa na mafundo maalum ambayo majeraha anashusha majeraha, na hii ni ambayo itampokea majeraha kwa ajili ya kupeleka sehemu ya kurehabilitate ambayo atapatiwa huduma kama ni mgonjwa. Huyo ni mtu ambaye anashusha na mafundo hiyo kamba yako mafundo matano. Kuna fundo ambalo fundo mama sisi tunaleta ni figure of 8 liko pale ndio ambalo limefunga kule, ambayo ina adjust hiyo kamba ili aweze kushusha vizuri. Kuna fundo nyingine ni bruski, na fundo nyingine tunaliita sisi kitaalamu ni Italian hitch, ile ambayo inakuwa inatumika ku adjust hiyo stretch ambayo mnaiona inashuka, na kuna kamba pale wanatumia kama mnaangalia vizuri. Kwa hiyo hapo tunatoa majeruhi yaliyoko juu, kutokana na mkiangalia mji wetu na magorofa. Kwa hiyo hii kazi kama mtasikia kwingine mjue tunafanya hii kazi pia. Hapo majeruhi anakuja, hata kama ni mtoto. Kuna kifaa kingine kinaitwa harness, anaweza akashuka. Kama ni mtoto mdogo sana atapakatwa na askari hapo atashuka, na kama ni wa makamo pia.